بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Leo بإذن الله تعالى نزungumzia موضوع ما يقوله من رأى في منامه ما يحب أو يكره, kile ambacho atakisema yule aliyeona katika usingizi wake, maana ndoto. Katika ndoto aweza kuona jambo ambalo alipenda ama jambo ambalo halipendi. Katika hali kama hii Muislamu atakikana kufanya nini? قال ثبت في السنة أحاديث عديدة عن النبي صلى الله عليه وسلم في بيان ما ينبغي أن يقوله المسلم ويفعله عندما يرى في منامه ما يحب أو عندما يرى فيه ما يكره. Imethubutu katika sunna ahadith kadhaa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha kinachompasa Muislamu kukisema au kukifanya pale anapoona usingizini mwake kile anachokipenda au anapoona kile anachokichukia. Katika hali zote mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mafunzo ametuelekeza. ومن هذه الأحاديث ما رواه البخاري في صحيحه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأى أحدكم رؤيا يحبها فإنما هي من الله فليحمد الله عليها وليحدث بها، وإذا رأى غير ذلك مما يكره فإنما هي من الشيطان فليستعذ من شرها ولا يذكرها لأحد فإنها لا تضره. Mtume صلى الله عليه وسلم asema: إذا رأى أحدكم رؤيا يحبها فإنما هي من الله, anapoona mmoja wenu ndoto, ile ndoto ikawa ni katika jambo ambalo alipenda, jambo lolote la kheri, basi ajue ni bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faliyahmadillaha 'alayha waliyuhaddith biha, na amhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndoto hiyo, na aieleze ndoto hiyo. Tutaeleza hapa insha Allah ta'ala kwa namna gani. Wa idha raa ghayra dhalika mimma yakrahu, na akiona kinyume cha hivyo, akaona jambo analolichukia katika ndoto yake, fa inma hiya min ash-shaytan, basi ajue ndoto ile yatokamana na shaytan. Faliyasta'idh min sharriha, ajilinde na Allah kutokamana na shari ya kile alichokiona. Wala yadhkurha li ahadin, wala simtajie mtu yoyote. Naota kadha wa kadha, akaanza kutaja kile kitu alichokiota cha kumuudhi, usimweleze mtu. Fa innaha la tadhurruhu, Mtume sana wasema hakika ndoto hiyo maadamu atafuata mafunzo haya haitamdhuru biidhnillahi ta'ala.
وفي الصحيحين عن أبي سلمة قال لقد كنت أرى الرؤيا فتمرضني. Sahaba Abi Salama asema nilikuwa nikiona ndoto mpaka ikinitia maradhi, namna inavyonitia dhiki. Hatta sami'tu Aba Qatada yaqul wa kuntu la ara ar-ru'ya tumriduni. Qatada sema na mimi pia nilikuwa nikiota ndoto mpaka ikinitia maradhi. Hatta sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul ar-ru'ya al-hasanatu min Allah, mpaka nikamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ndoto njema, ndoto nzuri ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا رأى أحدكم ما يحب فلا يحدث به إلا من يحب. Anapoona mmoja wenu kile anachokipenda katika ndoto zake, basi amhadithie yule anayempenda, si mtu yeyote. Na hapa kuna faida, ndiyo maana utaona Yusuf alayhi salam alipoota ile ndoto alikwenda kumweleza nani? Baba yake. Inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Lakini ndoto yake nzuri kama ile asiwaeleze wale ambao
Mara nyingi hawamtakii khairi katika husad na nini, na ndio maana pale pale babake akamwambia nini? La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lilinsani aduwwun mubin. Na hapa Mtume sana atuelekeza hivi, fala yuhaddith bihi illa man yuhibbu wa idha raa ma yakrahu, na akiona kinyume cha hivyo katika ndoto, jambo ambalo halipendi, faliyata'awadh billahi min sharriha wa sharri shaitan, basi atake hifadhi na ulinzi wa Allah kutokamana na shari ya ile ndoto na shari ya shaitan. Waliyatful thalathan, na ateme mate hafifu katika upande wake wa kushoto mara tatu, yani atageuka upande wa kushoto mara tatu. Wala yuhaddith biha fa innaha lan tadhurruhu, wala simueleze mtu kuhusu ndoto ile, sieleze watu mimi naota jambo kadha limenitia dhiki, limenigutusha, usimwambie mtu. Inshallah hiyo ndoto haitakudhuru chochote, yatokamana shetani, haitakudhuru kitu. وفي صحيح مسلم من حديث جابر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا رأى أحدكم الرؤيا يكرهها فليبصق عن يساره ثلاثا. Mtume sallam asema anapoona mmoja wenu ndoto anayoichukia basi na ateme upande wake wa kushoto mara tatu, ateme mate. Waliyasta'idh billahi minash shaitani thalathan, kisha atake ulinzi kwa Allah, rejelee isti'adha mara ngapi? Mara tatu. A'udhu billahi minash shaitani, a'udhu billahi, a'udhu billahi, mara tatu. Waliyatahawwal an janbihi alladhi kana alayhi, kisha ageuke kutoka katika ule ubavu ambao alikuwa ubavu wa kulia ageuke kushoto, hata kama baadaye kisha atarejea kulia, lakini ageuke. Na hii hapa ataeleza wanaovyuoni wasemaji kwa faida yake nini. Qala, hizi ni hadithi amezitaja ambazo zafungamana na kile ambacho Muislamu atakana kufanya wakati anapoota ndoto nzuri ama ndoto ambayo haimridhishi. Leo wengi katika watu hudharau jambo la ndoto. Ikiwa ameota ndoto nzuri, ameota tu, aona ni kitu kidogo, au akaota ndoto mbaya, basi nini kwani shauri zake sawa. Yani katika upande mmoja kuwa ile ndoto mbaya haitilii maanani, lakini asifuate haya mafunzo alofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni jambo ambalo tusisitiza kila wakati, na jana pia mmelitaja. Wallahi, Muislamu kupata tabu katika maisha yake hapo ulimwenguni ni yeye mwenyewe kutaka, ni yeye mwenyewe yataka hivyo. Lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hatuna sisi la kumlipa. Kila jambo katika maisha yetu ametupa njia na mafunzo namna ya kufanya. Ikiwa wataka kuyajua, basi mpaka ufanye nini? Usome. Umsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekeza vipi katika haya.
Ikiwa huna time na kuisoma dini yako, wallahi utapata tabu katika maisha. Hii dini yetu ni dini imekamilika, haikuacha jambo katika manfaa yako ya dunia isipokuwa imekuelekeza, wala manfaa yako ya akhira isipokuwa zaidi imekuelekeza. Lakini ajua anayejua, aliyekaa chini akasoma akapata faida. Ama mtu akafanya ukaidi na kuacha kuisoma dini yake, basi utapata tabu. Na ndio maana mwayakuta yale jana tuliyozungumza kuwa mtu apatwa na janga au na shida aelekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kipi kilichompelekea kule? Kwa sababu ya kutojua. Pengine natumia lugha nyepesi, nasema kutojua na kusudia kwa sababu ya ujinga. Huu ujinga ndio umefanya watu wengi sana wateleze katika majanga makubwa ya shirki na bid'a. Na tena wengi katika watu leo hapa katika mujtamaa wetu utawasikia wakiwazungumza ahli sunna salafiyin, wazungumza kwa maneno machafu sana. Wengi twajua sisi wengi, mpaka wakati mwingine ukitembea watu wakuangalia hivi. Mimi kusema kweli, wewe hunitishi kwa macho yako, hata ukiniangalia hivi na mimi nitakuangalia hivi. Si macho tu, macho watu wa Mombasa wafiki hivi, wao kuangalia tu alafu wasema chini chini tena. Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Wallahi mkisoma mtajua kama tunayozungumza ni haki. Kaeni chini msome. Mkikaa chini mkisoma mtajua yale tunayozungumza nyinyi mwaona makali, lakini wallahi ndiyo haki. Na wakati mwingine haki yaweza kuwa moto kwako. Ukiambiwa hii ni shirki, hii ni bid'a, wakasirika. Usikasirike, soma. Ukisoma biidhnillah utajua hiki ni cha sawa na hiki si cha sawa. Lakini ukikataa kusoma utabaki hivyo hivyo. Kazi kupinga tu. Mashehe wapya, kuna mmoja tu maneno, mashehe wapya, mashehe wapya, kazi kupinga tu. Wao kila kitu hakuna. Zamani ilikuwa sisi tukifanya tawasuli, sijui tukifanya burda, sijui nini, baraka zinjaa nyumbani, ilikuwa majahili hamjui.
Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapatiliza kwa sababu mlikuwa hamjui. Sasa haki ishakuja, hata wale walioacha nyinyi, hata wale waliotumiliziwa mitume walikuwa wakiishi na raha sana, hamjui hivyo. Mpaka mitume wao walipokuja kuwafikishia haki wakaikataa, ikawa mambo yao yaanza kufanya nini? Kubadilika. Na ndiyo maana watu wasoma tu Qur'an, lakini ndiyo maana utawaona umam wa kufur walikuwa wakiwaambia mitume wao wote, inna tatayyarna bikum. Tiyara nini? Tiyara ni ile mtu asema wewe ndio sababu ya nuksi iliyotupata sisi. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya hapo waona walikuwa wakiishi vizuri, sababu walikuwa hawajui Allah subhanahu wa ta'ala awapa kila wanachokihitaji, sababu hawajui. Lakini mmejiliwa na haki mkaikataa. Na ndiyo ile aya katika sura An-Nahl, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha radan min kulli makanin. Allah sema nini? Fakafarat bi an'ami Allahi faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi. Kabla hapo walikuwa na nini? Aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makanin. Makka hiyo Makuraish walikuwa na amani na utulivu, riziki yaje kutoka kila mahali, kila mahali riziki. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala Makuraish walipomwambia Mtume sallam, inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina, Allah akamwambia awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Kwa riziki ilikuwa ikiwajilia, lakini walipotumiliziwa neema ya Mtume Muhammad sallam, fakafarat bi an'amillah, wakaikufuru hii neema Makuraish. Allah hapo hapo sema nini? Kule ilikuwa aminatan mutma'inna, faadhaqaha Allah libas al-ju'i wal khawf. Kwa hivyo wataka kujua ule ukweli ni kuwa haki ndiyo dhiki mnaoipata, si kwa sababu ya kuacha burda na kwa sababu ya kuacha matawasuli ya kibid'a haya, si kwa sababu ya hiyo. Sababu mlipojiliwa na haki mkaikataa nyinyi, ndio mapatwa na dhiki, mara kuna mvua, mara kwa sababu mshajua haki mkaikataa. Ukisoma mambo kama haya, wallahi Wajua neema ya Allah aliyokupa kuwa wewe ni mtu wa sunna na wakaa chini kusoma. Subhanallah, nani afikiria kuwa Mtume sallam ikiwa hujui wewe kuwa hakuacha mpaka kile unachokiota pia kuelekeza ufanye nini, mpaka unachokiota katika usingizi wako. Sawa maulidi na itima, hakusahau mpaka ndoto, ansahau maulidi tu na itima na bid'a zini. Tartibuni shekhe, hebu mbona mmkosea adabu mtume wetu sallam? Hakuna katika dini la kheri isipokuwa ntufundisha, na hakuna sharia yoyote isipokuwa mtume wetu sallam ametuonya nayo. Kwa huniambii hata siku moja akili yangu ikakubali kuwa kuna kitu mtume wangu nayemjua mimi ndiye msoma ansahau ukakijua wewe, siwezi kubali. Wacha kwa dini, hata akili pia haikubali, akili timamu haikubali. Huyu ninayemsoma mimi awe atasahau kitu, ati hii ansahau, ankuja mtu baada ya miaka 500 600 ndio sema hii iko ilikuwa ansahau yeye na masahaba wake. Huja nikinaisha bado kwa akili wala kwa dini. Ilikuwa ni nasaha tu hapo. Turudi hapa sasa. وقد دلت هذه الأحاديث على جملة من الفوائد تتعلق بالرؤيا وما ينبغي أن يكون عليه المؤمن تجاه ما يراه في منامه. Hizi hadith ukiziangalia zimekusanya jumla ya fawaid, faida zinazofungamana na ndoto na kile kinachompasa awe nacho mu'min katika kile anachokiona usingizini. Min umurin yafrahu biruyatiha wa yasurru, kuna mambo ambayo afurahi akiyaona katika usingizi wake, pata furaha. Au umurin yahzanu liruyatiha wa yadhjar, na kuna mambo mengine apata huzni akiyaona na yupata dhiki. Hivi atasarraf vipi na vile atasarraf vipi? Qala wa min fawaidi hadhihi alahadith ma yati. Sasa hapa tataja faida mzuri sana muhimu na ufungamana hadithi hizi tulizosoma. Awalan, jambo la kwanza muhimu kueleweka, ta'dhimu sha'ni ar-ru'ya as-saliha yaraha al-muslim, kuadhimisha jambo la ndoto njema anayoiona Muislamu, wa annaha min Allah azza wa jalla, na kuwa ndoto yote nzuri unayoiona yatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala, ni bishara kutoka kwa Allah azza wa jalla. Saqaha ila abdihi almu'min fi hayatihi bisharatan lahu bilkhair, Allah amemletea ndoto ile katika uhai wake Muislamu kumbashiria khairi, wa ta'nisan liqalbihi wa tam'anatan lifuadihi, na ni pumbazo kwa moyo wake na utulivu kwa moyo wake. Kama qala Allah ta'ala, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Hawa waumini Allah sema wana bishara katika uhai wao wa dunia na kesho akhira. Mpaka akiwa yuondoka mu'min katika huu ulimwengu, pia Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea malaika wambashi, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. La akhir alayat. Qala ghayru wahid min as-salaf, katika hii albushra fi alhayati ad-dunya hiya ar-ru'ya as-salihah yaraha ar-rajulu as-salihu au tura lahu, ni ndoto nzuri, ndoto njema ambayo mja mwema huiona katika usingizi wake au mwingine akaiona. Bwana, mimi nimekuota wewe kadha wa kadha, jambo la kheri, kamzungumzia jambo la kheri. Kwa hivyo faida ya kwanza tunayopata hapa ni kuwa sheria yetu imeadhimisha jambo la nini? La ndoto. Kwa ndoto si kitu cha mchezo, na ndio maana katika madhambi makubwa mtu kusema ameota kitu ambacho hakukiota, akaanza kusema mimi naota hivi hivi, kumbe muongo. Ni katika madhambi, sababu ru'ya si jambo dogo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thania, Bayanu anna ma yarahu almu'minu fi manamihi mimma yakrahuhu inma huwa min ash-shaytan. Kadhalika faida tunayopata katika hizi hadithi ni kuwa chochote anachokiona mu'min katika usingizi wake, katika kile anachokichukia, chatokamana na nani? Na shetani. Liyahzuna alladhina amanu, malengo yake ni kuwa yule aliyeamini apate kuwa na nini? Na huzni na dhiki. Walaysa bidharrihim shay'an illa biidhnillah, na ndoto ile haiwezi kumdhuru chochote isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wama yarahu al-insanu fi manamihi yanqasimu ila thalathati aqsam, kile anachokiona mtu yoyote katika usingizi wake kimegawanyika vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza, ar-ru'ya as-salihah allati hiya bushra min Allah liman ra'aha au ru'iyat lahu, ndoto njema ambayo ni bishara kutoka kwa Allah kwa yule aliyeiona ile ndoto au mwingine akamuonea ndoto kama ile. Waru'ya allati hiya min ash-shaytan, nyingine sasa ndoto ambayo tokana na shaytan, wa hiya ahawilu ya'ti biha ash-shaytanu lil-insani fi manamihi wa amthalun makruhatun يضربها بقصد التشويش على الإنسان وإدخال الحزن عليه والضجر في قلبه. Ni mambo makubwa ya kutishia ambayo mtu huyaona shetani humletea katika usingizi wake, haswa haswa mtu ambaye hafanyi nini? Adhkar. Pengine amesahau kufanya adhkar an-naum, hakumtaja Allah kabla ya kulala, basi aweza kuota vitu vya ajabu sana. Wewe fikiria vituko vituko yani yote, au mifano inayochukiza akampigia, yani ikawa huu mfano maana yake utafanyika hivi, kama hivi maana yake utafanyika hivi, akawa ampigia ili kumletea tashwishi yule mtu na kutia huzuni na dhiki katika moyo wake. Hiki ni kigawanyo cha pili. Walqismu thalith, na kigawanyo cha tatu, هي الأحلام التي تجري على الإنسان في منامه مما يحدث به الرجل نفسه في اليقظة تجري عليه في المنام جريانها في اليقظة. Hii ni zile ndoto ambazo mtu katika nafsi yake wakati mwingine kuna jambo lamtia hamu. Kwa mfano ni jambo fulani lake ataka kulifanya, mashruu fulani ataka kuifanya, ikawa imemtia hamu, yuizungumzia nafsi yake kila wakati lile jambo, akiwa yuko macho, Akilala aota kile kitu ambacho akizungumza katika nafsi yake. Hii ndoto ya kawaida. Kwa mfano, nipige mfano, vijana karibuni ataoa mwenyewe na nini, shona kesho harusi bwana, ana wasiwasi itakuwaje? Mara akilala hivi aota mvaa joho zuri nini, yuenda msikitini, sijui yuko na nani, yani ile jambo alikuwa akijizungumzia nafsi yake aliona katika usingizi wake. Haya mambo ya kawaida, haya mambo ya kawaida. Na hili laweza kuwa katika mambo mengi, hata kazi yako, kazi fulani, basi ukaota umeshika mijikaratasi waandika na nini, kumbe ilikuwa ni lile jambo lako una hamu nalo, walizungumza katika nafsi yako, katika kazi yako iona. Hii ni aina ya tatu ya ndoto, na ni muhimu sana kujua kutofautisha katika hizi ndoto tatu. Kuna ile ndoto njema kutoka kwa Allah ni bishara, na ndoto ambayo waona kitu ambacho wakichukia kutokana na shetani. Na hii ni al-ahlam, ni kile ambacho mtu ajizungumzia nafsi yake akiona katika usingizi. Thalithan, faida ya tatu, bayanu ma yanbaghi an yaf'alahu almuslimu indama yara fi manamihi ma yuhibbu. Pia hapa tubainishiwa kile ambacho champasa Muislamu kukifanya akiona katika usingizi wake kile anachokipenda. Wayatalakhasu dhalika fi iddati umur. Kwa kifupi, yani hapa ataeleza kwa kifupi ni mambo kadhaa yanayompasa mtu kuyafanya. Al-awwal, أن المسلم ينبغي له أن يفرح ويستبشر بالرؤيا الصالحة يراها أو ترى له.
Wa alla yaghtarra, yampasa muislamu afurahi na abashirie kheri kwa ndoto njema anayoiona au mwingine anayomuonea yeye. Mtu akaja kwa mimi nimeota jambo fulani kuhusu wewe, lakini asighurike na ile ndoto. Naelewa, asighurike akajiona basi kusha nishapita mimi. Hapa itakuwa umeingia katika makosa. Farru'ya kama qala ba'd as-salaf tasurru al-mu'min wala taghurruhu. Ndoto kama wanavyosema baadhi salaf humfurahisha Muislamu, lakini haimghuri akajiona yeye basi yeye amfika. Unaona sio? Na hii ina mifano ambayo imetokea wakati wa salaf. Al-Imam Az-Zuhri kama sikukosea, alikuja bwana mmoja akamwambia, raaitu fil manami annaka fil janna, nimekuota mimi usingizini wewe uko peponi, nimekuona wewe uko peponi. Qala uskut ala hadha nahnu a'lamu bi anfusina min ashabil manamat. Nyamaza wewe, sisi twajijua nafsi zetu kuliko watu wa kulala na kuota. Haimaanishi kuwa hakupokea ile bishara, lakini awafundisha watu kuwa mtu asighurike. Akaambiwa hivyo ndo kaona bas mimi peponi mimi. Ni bishara ndiyo, lakini isiwe ni sababu ya kukughuri wewe ukaghurika ukawa waona bas khalas mimi mtu wa peponi nishafika peponi, hata amal pia sina wasiwasi nazo, mshakubaliwa bwana. Hii sasa utaingia kwenye nini? Kwenye makosa. Kwa hivyo furahika na ile bishara, lakini usighurike nayo, isije ikakudanganya ikakughuri. Nafikiri liko wazi. طيب، الثاني أن يحمد الله عز وجل على هذا الخير الذي ساقه إليه والفضل الذي منحه إياه حيث أكرمه بهذه الرؤيا المبشرة. Ndio pale asema فليحمد الله عليها. Jambo la pili, amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, kwa ile khairi ambayo Allah amemletea na fadhila ambayo Allah amempa kwa kumkirimu kwa hii ndoto inampa bishara nzuri. Ndoto inampa bishara nzuri, kwa mshukuru Allah kwa hilo. الثالث أن يحدث بها من يحب من إخوانه وجلسائه الذين شأنهم معه أنهم يتعاونون معه على الخير ويتواصون معه على البر والإحسان، فتكون الرؤيا التي رآها سببا لزيادة الخير فيهم وحافزا للمضي في مجالاته. أسمى jambo la tatu, awe ataihadithia ndoto ile kwa yule anayempenda katika ndugu zake na wale anaokaa nao, wale ambao jambo lao, mtu anaweza kusema lakini nitajuaje? Wale ambao jambo lao na wewe, muamala wao na wewe ni kusaidiana katika mambo ya kheri, na ndugu zako msaidiana na wao katika mambo ya kheri. Kadhalika mahusiana baina yenu nyinyi katika mambo mema na mambo ya kheri, yani muambizana, kuelekezana katika kheri. Iwe hii ndoto ambayo mtu ameiona na kuwaeleza ni sababu ya kuzidisha ile kheri kwao, yani wajue kwa alhamdulillah, kumbe tuko katika kheri, tuko katika njia ya sawa, na ndiyo maana ikawa hii bishara kama hii imekuja kwa ndugu yetu ambaye tuko pamoja na yeye. Kwa hiyo ni kheri na ni yenye kuwa sukuma zaidi katika kuendelea kwenye ile nyanja ya kheri wanaoifanya, kuwa nyinyi mko katika usawa, tuendelee katika kufanya ile kheri. Kwa wale unaowapenda wale waweza kuwaeleza ndoto kama ile. Ama mtu ambaye wajua ana matatizo na yeye usimweleze. Kama tukapiga mfano mzuri wa ndoto aliyoona Yusuf alayhi salatu wassalam. Arabi'u, jambo la nne, an la yuhadditha bihi man yakrahu dar'an limafsadati husuli al-adha minhu au al-hasad au nahwu dhalika.
Asema jambo la nne, asimhadithie yule ambaye amchukia, ili kuzuia mafsada ya kupatikana udhia kutoka kwake, au akamhusudu kwa lile jambo ambalo ameliona au mfano wake. Na hili kama nilivyowatajia mfano mzuri ni kuwa Yaqub alayhi salam alimwambia mtoto wake Yusuf alayhi salatu wassalam, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Sababu ni kama ameona kiasi fulani cha uadui kutoka kwa ndugu zake, na kama wamhusudu yule ndugu yako, usiwaeleze wale, sababu itazidisha kuwafanya wao wakuhusudu na itazidisha ule udhia. Do tena huyu tushamuona na tena ota tena tena, ndo wazidi kukuhusudu. Usiwaeleze wale ambao wajua huyu mtu hanitakii mimi mazuri, nyamaza tu. Rabi'an, sawa nini? Jambo la nne au faida ya nne. Arabi'u ni katika yale manne ambayo yampasa mtu kuyafanya anapoona ndoto inayomfurahisha, sio? Hapa akisema rabi'an katika fawaid za zile hadithi, mtu asifikirie imerejea arabi' rabi'an. Hii rabi'an sasa tuendelee na zile fawaid. ومن الفوائد التي اشتملت عليها الأحاديث المتقدمة بيان ما ينبغي أن يفعله المسلم إذا رأى في منامه ما يكره. Tumeona kile kinachompasa Muislamu kufanya anapoona kile kinachomfurahisha. Sasa kuna upande wa pili katika faida za hizi hadith tulotangulia kuzitaja, twabainishiwa kile kinachompasa Muislamu kufanya akiona katika usingizi wake kile anachokichukia, kaona ndoto mbaya. Wayatalakhasu dhalika fi al-umuri al-atiya. Na hii kwa kifupi atataja yale mambo ambayo yampasa Muislamu kuyafanya kama itakavyofuata hapa. Al-awwal, an ya'lama anna dhalika inma huwa min ash-shaytan yuridu bihi tahzin al-mu'min wa idkhal al-hamm wal-ghamm wal-faza'i alayhi, فعليه أن لا يلتفت إلى مكر الشيطان وأن لا يشغل باله بذلك. Mwanzo kabisa ajue kuwa ndoto ile yatokamana na shetani. Kile anachokitaka shetani ni kumtia huzuni mu'min na kutia dhiki katika moyo wake na fadhaiko. Kwa hivyo asitizame vitimbi vya shetani, hata asivishughulikie wala asishughulishe akili yake na jambo kama lile, hata habari nayo siwe nayo ile ndoto. Mchana basi, alhamdulillah. Athani, jambo la pili, annahu yata'awadhu billahi min sharri au an yata'awadha billahi min sharriha wa sharri shaitanir rajim, ajilinde na Allah kutokana na shari ya ndoto aliyoona na shari ya shetani aliyelaaniwa na kufukuzwa katika rehema za Allah. Wata'awudhu iltija'un ila Allah wa'tisamun bihi subhanahu. Ta'awudh ni kule mtu kuegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, akashikamana na Allah. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Na yule mwenye kushikamana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, huyu basi tayari ashaongozwa katika njia iliyonyoka. Athalithu, jambo la tatu. Kwa hivyo tumeona la kwanza ni kuwa aipuuze ile ndoto, kisha ajilinde na Allah kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kama tulivyotaja mara tatu kama ilivyokuja katika hadithi. Jambo la tatu, an yabsuqa an yasarihi thalathan, ateme mate upande wake wa kushoto mara ngapi? Mara tatu. Waqad qila, kwa nini ni kushoto si kulia? Wasema lianna ash-shaytana ya'ti ibn adama min qibali yasarihi, sababu shetani humjilia mwanadamu katika upande wa kushoto. Liannahu yuridu an yuwaswisa fil qalbi, sababu atakumtia wasiwasi katika moyo. Walqalbu qaribun min jihati al-yasar, na moyo uko karibu na upande wa kushoto. Fayati ash-shaytanu min jihatihi al-qariba, wallahu a'lam. Kwa shetani aje katika ule upande ambao ataufikia moyo haraka, ambao ni upande wa kushoto, na ndio maana watema mate upande wa kushoto mara tatu. Arabi'u an yatahawala an janbihi alladhi kana alayhi, ageuke Katika ule ubavu ambao alikuwa amelalia. Waqila fi alhikmati min hadha, hikma yake nini kule kugeuka? Sema inna fi dhalika tafaulan bitahawul min hadhihi alhali almusi'ati almuhzina ila halin musirratin mufriha. Ni kama symbol tuseme, tueleze hivi, ni kama alama ya kuwa mtu ageuka kutoka katika ile hali mbaya aliyoiona kwenda katika hali nzuri, nageuka kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Alkhamisu, jambo la tano ambalo atakana kufanya anayeona ndoto isiyomfurahisha, an la yuhadditha ahadan bima raa fi manamihi min umurin yakrahuha, asimhadithie mtu yoyote ile ndoto aliyoota katika ndoto ambazo kuna mambo ayachukia ameona katika usingizi wake. Asimhadithie mtu yoyote, asimwambie mtu naota nafukuzwa na nyoka, halafu chukua gongo mpige. Tukwambie nini sasa? Naota napigwa mawe, na wewe pia ungechukua ukapiga, kubalije kupigwa mawe? Sio naota hivi vitu viota vyako hivyo, baki navyo mwenyewe. Shetani akuchezea, alafu wewe anza kueleza watu kuwa mimi nachezewa na shetani, kama tutakavyoona hapa katika hadithi. Waqad jaa fi sahih Muslim an Jabir radhiyallahu anhuma qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah ra'aytu fil manami ka'anna ra'si quti'a. Bwana mmoja bedui kuja kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, naota kwenye ndoto kama kichwa changu kimekatwa. Alafu uliona vipi kichwa chako kimekatwa? Ushakatwa kichwa, unaona vipi? Kwa huyu amwambia Rasulullah, mimi nimeota kichwa changu kimekatwa. Qala fadhahika an-nabi sallam, kama vile nyinyi mwacheka. Mtume sallam akacheka. Alivyosema hivyo bwana Mtume sallam akacheka. Waqala idha la'iba ash-shaytanu bi ahadikum fi manamihi fala yuhaddithu bihi an-nas. Tafadhalini, ikiwa mtu shetani amekuchezea katika usingizi wako, usiwaambie watu, bakia na wewe mwenyewe, muombe Allah kuondolewe shetani. Shetani ashakuchezea huko, haja kuambia watu. Ya nini? Usiwaambie watu shetani akikuchezea. Na huenda ikawa katika hikma ya Mtume sallama kucheka na ili jambo pia kumpunguzia dhiki yule bwana, asione jambo kubwa liko serious. Akacheka mwanzo Mtume sallama, hili jambo sahali. Shetani akimchezea mmoja wenu, basi asiwe ni mwenye kuwahadithia watu kuwa shetani mimi amenichezea. وفي رواية أخرى أنه جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله، pamoja alikuja bedui kwa Mtume sallallahu ya Rasulullah, raaitu fil manami ka'anna ra'si duriba fatadahraja fashtadadtu ala atharihi, asema mmeona kama kwamba kichwa changu kimekatwa, sasa chazunguka hivi, mimi nakifuata mbio. Sasa ulikuwa ukiona vipi kichwa chako? Si mafahamu, kichwa kimekatwa, mwili wako hauna kichwa, kisha wewe wakifukuza kichwa chako, wakifukuza vipi wakati kichwa kishakatwa? Ona, kuna mambo hata kama umeota katika ndoto basi la hivi. Akawa sema wakifukuza tena mbio sana kile kichwa. Faqala Rasulullah sallam lil'arabi, Mtume sallam akamwambia yule bedui, la tuhaddith an-nas bitala'ubi ash-shaytani bika fi manamika, usiwahadithie watu yale matezo aliyokufanyia shetani katika usingizi wako, waambia watu. Shetani alikuwa yukuchezea, usiwaambie watu, baki nayo hayo, usiwaambie watu. Qala thumma inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad akhbara anna man fa'ala ma taqaddama la tadhurruhu ru'yahu. Kisha tueleweni, Mtume sallam alieleza katika ile hadithi kuwa mwenye kufuata haya ambayo ameyafundisha katika hadithi hii, ile ndoto haitamdhuru, bali yakunu fi'luhu lihadhihi al-umuri sababan waqiyan bi'idhnillahi min sharri ar-ru'ya wa sharri ash-shayatin, bali kufanya kwake haya mambo itakuwa ni sababu biidhnillah ya kumuhifadhi yeye kutokana na shari ya ndoto na shari ya nani? Ya shetani. Wa 'ala al-'abdi ma'a dhalika kullihi an yakuna muttaqiyan lillahi muhafidhan 'ala ta'atihi ba'idan 'an ma'asihi. Na hapa akatoa nasaha mzuri sana, ni juu ya mja pamoja na hayo yote awe ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, adumu katika taa, adumu katika kumtii Allah azza wa jalla.
Awe mbali na maasi, liyakuna bidhalika mahfudhan bihifdhi llahi muhatan biriayatihi wa inayatihi subhanahu. Sababu Allah huhifadhi waja wake wema. Kwa ukifanya hivyo ili upate hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe Mola wako atakuzungukia katika kukuchunga na kukuhifadhi kwa sababu wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuwahifadhi, bali kuwapiga vita kila wanaokwenda kinyume na wao bighairi haq. Qala Allah ta'ala fi alhadith alqudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Mwenye kumuudhi kipenzi cha Allah, Allah amemtangazia mtu huyo vita. Na huyu wali nani? Allah subhanahu wa ta'ala sema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa kila mu'min taqi anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, huu ni wali, hakuna kilemba cha wali. Usidanganywe tu fulani yule wali yule, wewe wajuaje? Wajuaje kuwa Allah amemtakabalia yule amali zake au la? Allahu a'lam. Nani waweza kumuona mtu Mtume sallallahu alayhi rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsama 'ala Allah la abarrahu. Waweza kumuona mtu manywele timtimu nini nguo zake ukamdharau, hata mtu akimfungulia wewe akamfungia mlango hamuoni chochote mbele yake, lakini lau kama atamwambia Mola wake wallahi ya Rabbi utafanya jambo kadhaa, Allah atamfanyia. Namna alivyo kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna alama ya kusema fulani wali fulani wali, hakuna alama yoyote. Hata ukiwa imamu wa msikiti wa wali, nani anakuambia? Allahu a'lam. Allahu a'lam. Aweza kuwa mtu wa kawaida tu yuko sokoni na shughuli zake na ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini atafuta riziki yake ya halali, amcha Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zake azifanye sawa sawa, huyu ni kipenzi cha Allah subhanahu. Bali waumini wote ni vipenzi wa Allah. Allah waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. Kwa tusianze hapa kuwa fulani yule basi yule kaburi lake tulijengeni, unajua yule anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe pigana nafsi yako, umche Allah subhanahu wa ta'ala, ni baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ujue tu ukiona alama za mtu kuwa huyu ni mtu wa kheri na mtu mwema, basi ya nini utangaze vita na Allah subhanahu wa ta'ala? Allahu a'lam, nikiwa ni kipenzi chake si kipenzi chake, Allahu a'lam. Lakini kwa nini umuudhi Muislamu? Uingie katika vita baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, utaviweza? Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Namna gani Allah amemuhifadhi huyu mja wake mpaka kutangaza vita kwa yoyote anemkaribia kwa baya mtu kama huyu? Kwa hivyo ni juu yako wewe Muislamu umche Allah subhanahu wa ta'ala, umuogope kikweli Allah na udumu katika taa, uwe mbali na maasi, ili uwe ni mwenye kuhifadhiwa. Waqad qala Ibn Sirin rahimahullah. Ibn Sirin alikuwa ni katika wenye kutafsiri ndoto, na ili jambo Allah humpa mauhiba yule anayemtaka, si kila mtu, si kila mtu. Na ndio maana jamaa huja wakati mwingine, tafsiri ya ndoto hatuna lolote tujualo tafsiri ya ndoto. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mauhiba hii, na si kuwa eti kutafsiria basi ni 100% itakuwa ni hivyo, la, yeye atakwambia tu hii maana yake ni hii, hii maana yake ni, basi kuna khairi, kuna khairi fulani inshallah waweza kuipata, lakini hilo liko katika mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Sirin asema ittaqillaha fil yaqadhati, mche Allah unapokuwa macho, wala tubali ma raaita fil manam, wala usijali kile unachokiona katika usingizi wako. Bimaana hata ukaona jambo la kukuudhi usijali, maadamu wamcha Allah ukiwa macho. Alhamdulillah, yahdikum subhanahu. Wala wallahu almusta'an wa alayhi at-tuklan, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Insha Allah ta'ala katika kikao cha wiki ijayo biidhnillah ta'ala tutaanza adhkaru al-khuruj min al-manzili, adhkar Mtu anapotoka nyumbani kwake atakana aseme nini anapotoka. Kwa tushamalizana na adhkari zinazofungamana na nini? An-naum, kuamka, kugutuka na ndoto na mengineyo. Kwa hivyo tuanza adhkar al-khuruj min al-manzil. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.